Moja ya skendo ambayo ilitembea sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni skendo hii ambayo inamuhusu Koffi Olomide. Je, ni kwa nini Koffi Olomide hakuhudhuria mazishi ya Papa Wemba? Ni kwa nini Koffi Olomide hakumzika Papa Wemba? Ikumbukwe tu ya kwamba Papa Wemba ndiyo baba wa muziki wa Koffi Olomide, kwa maana Papa Wemba ndiyo aliyomtoa Koffi Olomide mpaka hii leo tunamtambua. Papa Wemba ana mchango mkubwa sana katika muziki wa Koffi Olomide. Je, mtu mwenye mchango mkubwa kweli kweli katika maisha yako, inawezekanaje usitokee katika msiba wake? Ndiyo swali ambalo watu wengi wanajiuliza, na kuna baadhi ya watu mpaka hii leo wanamlaumu Koffi Olomide ni kwa nini hakutokea katika msiba wa baba yake wa kimuziki. Na hii leo Bongo Super Media tunakwenda kuangaza ukweli ni kwa nini Koffi Olomide hakutokea katika msiba. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bila kupoteza muda, Papa Wemba huyu ni mwanamuziki nguli kutoka pale nchini Kongo, mzaliwa wa Juni 14 mwaka wa 1949. Alifariki akiwa na umri wa miaka 66. Alifariki mnamo Aprili 24 mwaka wa 2016. Huyu alikuwa ni mwamba kweli kweli katika muziki wa rumba, sokusi na ndombolo. Alipofariki dunia, Koffi Olomide hakwenda kumzika Papa Wemba. Sababu ni ipi? Taarifa kutoka kwake Koffi Olomide mwenyewe alifafanua kuwa ni kwa mujibu wa matakwa ya Papa Wemba. Papa Wemba alikuwa amemuomba Koffi Olomide asihudhurie mazishi yake, na Koffi Olomide hakuhudhuria mazishi hayo. Alishiriki katika mambo mengine ya kumwenzi Papa Wemba, ikiwa ni pamoja na kuhudhuria misa ya Requiem, lakini hakwenda kumzika Papa Wemba, kwa maana ya kwamba Papa Wemba yeye mwenyewe ndiye aliyeweza kumwambia Koffi Olomide asiende katika msiba wake na asimzike siku akifa. Hivyo basi, pengine kulikuwa na ugomvi mkubwa kweli kweli kati ya Papa Wemba na mwamba Koffi Olomide. Hivyo watu wasimlaumu Koffi Olomide kutoonekana katika msiba Papa Wemba. Kumbe yeye mwenyewe Papa Wemba ndiye alisema kuwa Koffi asihudhurie katika msiba wake.